Haleluya, asante Yesu. Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu tena ndugu katika Kristo, wanawake wenzangu, mabinti, wakina mama. Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe maishani mwenu. Namshukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema hii nyingine aliyonipa ya kuweza kuja na kusimama tena mahali hapa nipate kuongea nanyi. Hivyo nakaribisha ukapate kusikiliza haya machache ambayo yataweza kukujenga na kukuimarisha wewe mwanamke ambaye umekusudia kweli na unatamani kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na pia somo hili la leo ni kwa ajili ya kuondoa utata. Je, ni mapambo gani ambayo tunapaswa kujipamba na ni mapambo gani ambayo hatupaswi kujipamba? Haleluya! Kwa hiyo katika somo hili la leo naamini Bwana atagusa wengi, Bwana atafungua wengi akili ili wapate kujua ni lipi la kufuata na ni lipi sio la kufuata. Hivyo kabla ya yote tuanze kwa kumkaribisha, haleluya, Roho Mtakatifu mahali hapa apate kutawala na kuongoza yeye peke yake. Asante Yesu Kristo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako kwa muda huu na masaa Yesu Kristo. Ninaamini wewe ndiye Mungu unayetuwezesha kuongea, kuvuta pumzi, kufanya lolote lile katika ulimwengu huu. Bila wewe Bwana Yesu, hakika tusingeweza lolote. Kulala, kuamka ni wewe Bwana, kuonana tena ni wewe Yesu Kristo, kuongea, kusikia, horebasai, kutembea ni kila kitu ni wewe Bwana Yesu. Nami kwa muda huu na masaa haya tena ninakukaribisha mahali hapa, Roho Mtakatifu, msaidizi wetu, mwalimu, kiongozi. Karibu Roho Mtakatifu mahali hapa ukapate kunitawala. Kamata kinywa changu ukafundishe yale uliyokusudia Bwana. Hore kasile more basai lotre pa. Nisifundishe kwa akili zangu rikaile more sidre kai. Nisifundishe ili kuonekana, nisifundishe ore kasile mo ili tu kutimiza wajibu, bali Roho wa Bwana ukafundishe jinsi ulivyokusudia, ukapate kuwajenga na kuwaimarisha na kubadilisha wanawake uliowakusudia Bwana. Ninaomba Roho wa Bwana ukamate kinywa changu niongoze, kamata akili yangu, mawazo yangu, fikra zangu, fahamu zangu, kamata mwili wangu mzima uniongoze, Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana ukamtawale hata msikilizaji atakayetumia muda wake Bwana kusikiliza somo hili. Yesu Kristo ukapate kumfungua masikio, kumfungua ufahamu wake. Roho Bwana ukaseme naye yale ambayo umekusudia abadilike, Yesu Kristo. Ewe Roho Mtakatifu, ninakukaribisha, ninakukabidhi muda huu na masaa haya, tawala mahali hapa, niongoze, haleluya, niongoze horekasile mo, niongoze reba sai lotre pa. Ufalme wa giza usipate kibali, mamlaka ya kuzimu yasipate kibali, horekasile mo, vizuizi vyote vinavyoinuka kuzuia kusudi lako mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo ninasambaratisha kwa moto, bali wewe Yesu Kristo katawale, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe mahali hapa. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba, haleluya, na kuamini. Ore kasile more basai lotre pa. Amina. Asante Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, asante Mungu mtakatifu. Pokea sifa na utukufu. Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe tena. Ninarudia, katika siku hii ya leo ninakuja na somo linalosema kwa wanawake, ni mapambo gani tunayopaswa kujipamba na ni mapambo gani hatupaswi kujipamba? Ninarudia, ni mapambo gani tunapaswa kujipamba na ni mapambo gani hatupaswi kujipamba? Haleluya. Inaanza kwanza na mapambo ambayo kama wanawake tunapaswa kujipamba. Mapambo ambayo wanawake wanapaswa kujipamba.
Ndiyo nitakayoanza nayo. Tutaenda kwa neno, maana msingi wetu na mafundisho yetu yote yanalenga katika neno. Sio kwamba nifundishe afu mtu anaambia imeandikwa wapi. Hapana, tunaenda kwa neno ili tupate kujengana na kuimarishana sisi wanawake. Kila mwanamke aliyekusudia kuingia mbinguni, kila mwanamke anayemtamani kumwona Yesu Kristo siku ile ya mwisho, apate kuelewa ni mapambo yapi anayopaswa kujipamba na ni mapambo yapi ambayo hapaswi kujipamba. Bwana Yesu Kristo atuwezeshe na afungue masikio ya watu wapate kuelewa. Amina. Basi nitaanza na kitabu cha Petro wa kwanza. Haleluya. Petro wa kwanza. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya tatu, Petro wa kwanza sura ya 3 nikianzia na mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, katika kujipamba kwenu msitegemee mambo ya nje nje, kama vile mitindo ya kusuka nywele, kujivalia vitu vya dhahabu na nguo za maridadi, bali uzuri wenu unapaswa kutokana na hali ya ndani ya utu wa kweli, uzuri usioharibika na wema na utulivu wa roho ambao ni wa thamani kubwa mbele ya Mungu. Ndivyo walivyojipamba hapo kale wanawake, haleluya, waadilifu waliomtumaini Mungu, walijiweka chini ya mamlaka ya waume zao. Haleluya. Horekasile Mungu. Ninarudia kwa msisitizo katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 kuanzia ule mstari wa 3. Nitarudia mstari wa 4 ambapo ndipo unapotuelezea wanawake tunapaswa kujipamba kwa mapambo gani? Haleluya. Mstari wa 4 unasema, bali uzuri wenu. Biblia, tafsiri ya Biblia nyingine inasema bali kujipamba kwenu. Mimi natumia Habari Njema. Bali uzuri wenu unapaswa kutokana na hali ya ndani ya utu wa kweli, uzuri usioharibika wa wema na utulivu wa roho ambao ni wa thamani kubwa mbele ya Mungu. Ndivyo walivyojipamba hapo kale wanawake waadilifu waliomtumaini Mungu. Haleluya. Horekasile Mungu. Neno linatujulisha sehemu ya kwanza katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:3 na kuendelea. Mstari wa 4 unatujulisha tunapaswa kujipamba kwa namna gani sisi wanawake. Haleluya. Hapo imesema kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele, kusiwe kwa kuvalia dhahabu na lulu au mavazi ya gharama. Sasa tujipambeje? Mstari wa 4 unaelezea sasa tunapaswa kujipamba kwa aina gani au kwa mapambo gani. Bali uzuri wenu unapaswa kutokana na hali ya ndani ya utu wa kweli. Wewe mwanamke, jipambe kwa hali ya utu wa ndani. Moyo wako wewe mwanamke ndio unapaswa kuwa umejipamba. Na moyo wako unajipamba kwa vitu gani? Vitu ambavyo vitaonyesha kweli wewe mwanamke umejipamba ndani ya utu wako wa ndani ni hivi vitu vifuatavyo: uzuri usioharibika wa wema na utulivu wa roho. Uzuri usioharibika unatoka ndani, yaani uwe na wema, uwe na upole, uwe na kiasi, uwe na utii, upole, unyenyekevu, heshima, adabu. Hayo ndio mapambo ambayo tunapaswa kujipamba. Haleluya. Yaliyo ndani ya moyo. Achana na kukimbilia kujipamba nje, kufanya mambo mbalimbali kwenye mwili, lakini ndani moyo wako ukawa mchafu, umeoza. Bwana Yesu anatutaka sisi wanawake horekasile tujipambe kwa mavazi au kwa mapambo yasiyoharibika. Roho ya upole, kiasi, utulivu, Unyenyekevu, utii na kadhalika. Hayo ndiyo mapambo ambayo Bwana anataka tujipambe sisi wanawake. Haleluya! Kama unafikiri kujipamba mbele za Mungu ni kuweka ma makeup, kuweka mawigi, mahereni, kope bandia na vitu vingine, mwanamke mwenzangu, ni kushauri hapo umepotea. Bwana Yesu ametupa mwongozo kupitia Roho yake Mtakatifu. Wakati Petro akisema haya, hakusema kwa akili zake, bali alikuwa katika Roho. Roho Mtakatifu alikuwa akisema, akitupa mwongozo jinsi wanawake tunavyopaswa kuwa. Na amesema, bali uzuri wenu unapaswa kutokana na hali ya ndani ya utu wa kweli, uzuri usioharibika wa wema na utulivu wa roho, haleluya, ambao ni wa thamani kubwa mbele ya Mungu, haleluya. Uzuri wako wa ndani una thamani kubwa mbele ya Mungu kuliko mapambo yako au uzuri wako wa nje. Roho yako inapokuwa safi, inapokuwa na adabu, utulivu, unyenyekevu, upendo, ukiasi, hauna masengenyo, hauna chuki, hauna wivu, hauna hasira, hauna kiburi, hauna chochote, hapo mbele za Mungu umejipamba na amependezwa na uzuri huo, kwa sababu ni uzuri wa utu wa ndani usioharibika. Haleluya! Na hapa tunapewa mfano, hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani waliomtumaini Bwana, kama vile tunapewa na mfano, kama vile Sara alivyotii Abrahamu mumewe akamuita Bwana. Hapa inamaanisha hata ukiwa unasoma, angalia mfano wa Sara. Sara alikuwa mgomvi, Sara alikuwa na kiburi, Sara alikuwa na majivuno, dharau. Sara alikuwa ni mtu ambaye anamtii mume wake, ananyenyekea, ana upendo kwa kila mtu. Yaani mpaka uone Biblia inatolea mfano kwamba wa matendo mema, ujue kweli walitenda. Na ukiangalia wanawake wa zamani walikuwa wana adabu sana kwa waume zao, kwa familia, kwa wazazi wao, kwa kila mmoja. Hivyo nasi ndio maana Bwana anataka tuwe kama wao, tujipambe utu wa ndani. Moyo wako mwanamke unapaswa kujipamba kuliko mwili. Wale wanaosema kwamba eti kwa hiyo ukiokoka ndo ukae rafurafu sijipambe, mi naomba kuwauliza kwa jinsi mnavyoniona hapa kwenye hii screen ya simu, mnavyoniona, je, nimejipamba kwa ma makeup manini manini? Hayo mnaosema kwamba mwanamke asipojipamba hawezi kupendeza. Nimejipamba kama vile Bwana anavyotaka, na huwezi ukaniona hivi tukaniambia mbona umechakaa, mbona hivi. Hapana, najiona ni mzuri te, haleluya, mbele za Bwana nimependeza, nipo natural na ngozi yangu iko ya kawaida, haina rangi mbili mbili tatu nne tano, lakini mbele za Bwana ananiona niko sawa. Nimevaa mavazi ya kustiri, nimefunika kichwa changu kama neno linavyosema, sijaweka mapambo yaharibikayo, lakini bado mimi ni mzuri mbele za Bwana. Kwa hiyo shetani anatumia mbinu kufanya wanawake waone kwamba kujipamba ni nje, lakini mioyo yao imebeba mizigo, mizigo, mizigo. Wewe mwanamke unapaswa kutambua kwamba mapambo unayopaswa kujipamba ni yale yanayotoka ndani ya utu wa ndani, mapambo yasiyoharibika: upole, kiasi, unyenyekevu, utii, upendo, moyo wa huruma, yaani na vingine vyote yale yanayompendeza Bwana. Ukiona una kiburi, una dharau, una majivuno, una chuki, una wivu, msengenyaji, mwongo, mzinzi, mwasherati, sijui nini, mwizi, kama hivyo vitu vipo ndani yako, ndani ya moyo wako, ukijiona au unavyo, lakini ukahangaika na makeup nje kila siku, unajipamba mawanja manini, ukajiona kwamba wewe ni mzuri, tambua mbele za Bwana wewe ni umeoza na unanuka. Hata ungepaka perfume za ngapi, ukaweka mawigi ya bei Gani kama moyo wako haupo sawa, kama matendo yako hayapo sawa mbele za Bwana wa majeshi Yesu Kristo na mbele za watu, wewe haujajipamba. Utakuwa unaonekana uko sawa mbele ya wanadamu, watakusifia, lakini mbele za Bwana majeshi Yesu Kristo utakuwa umeoza, unanuka, ufai mbele zake. Kwa hiyo nimetoa maana ya kwanza, Bwana anataka wanawake tujipambe kwa mapambo gani? Petro wa kwanza 3 mstari wa 3 kuanzia ile sura, mstari wa 4 ule ndio msisitizo mapambo tunayopaswa kujipamba. Amina. Nikiangalia tena kitabu cha Timotheo wa kwanza pia naye anatusisitizia. Wanawake, someni neno. Neno litakusaidia kujua hivi hicho kitu unachokifanya wewe mwanamke ni sahihi au sio sahihi. Usiwe mtu wa kusikiliza tu vya juu juu alafu hutaki kusoma neno. Muombe Roho Mtakatifu akupe kiu ya kusoma neno, akueleweshe unaposoma neno, maana yeye ndiye anayetupa ufahamu wa neno lake. Akueleweshe, je, hiki kilichoandikwa hapa kuhusu mwanamke ni sahihi? Usiwe mtu wa kuanza kujaji na kuanza kujipa majibu yako mwenyewe. Ukiona lile jambo huwezi kulifanya, unakataa Biblia, hapa inahusu. Lakini kama unaliweza, hapa sawa. Hapana. Soma neno la Bwana, muombe Roho Mtakatifu akusaidie upate kulielewa. Amina. Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 10. Neno la Bwana linasema, haleluya. Mstari wa 9 unasema kwamba hali kadhalika na wataka wanawake wawe wanyofu na wenye busara kuhusu mavazi yao. Habari njema inasema hivi, narudia. Hali kadhalika na wataka wanawake wawe wanyofu na wenye busara kuhusu mavazi yao, wavae sawasawa na si kwa urembo wa mitindo ya kusuka nywele, kujipamba kwa dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wa mchao Mungu. Haleluya. Tafsiri ya Biblia Takatifu inasema mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Na hapa inasema hali kadhalika na wataka wanawake wawe wanyofu na wenye busara, haleluya, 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 kuhusu mavazi yao. Haleluya. Mwanamke, pambo lingine unalopaswa kujipamba nalo, na ukifanya hivyo Bwana anafurahishwa nawe, mavazi ya kujisitiri. Nikiongelea mavazi ya kujisitiri namaanisha mavazi ambayo yanafunika mwili wako, mavazi ambayo yanafunika hekalu la Roho Mtakatifu, na ni mavazi ambayo hayasababishi mtu mwingine kuanguka. Ni mavazi ambayo hayatasababisha mwanaume akikutazama akaanguka katika dhambi. Wako wanaovaa mavazi marefu ya kujistiri, lakini yanabana mashepu yao. Je, hilo vazi ulilovaa mwanaume akikutazama hautamshawishi kumwangusha katika dhambi ya uzinzi? Wapo wengine wanavaa mavazi marefu lakini si ya kusitiri. Mavazi marefu yana mipasuo mikubwa, mapaja yanaonekana, miguu yao inaonekana. Wengine mavazi marefu lakini maumbile yao yamejichonga. Unakuta mwanamke amevaa gauni refu lakini makalio yote yamejichonga pale juu nje. Akipita wanaume wanaanza kupiga kelele, wanaanza kumtamani, wanaanza kutenda dhambi kupitia vazi alilovaa. Ni refu lakini halina kustiri mwili. Mwanamke amevaa mavazi marefu yanambana sehemu zake za Nini haya matiti yote yapo yamechoreka pale juu, yaani hata mwanaume akikutazama unamwangusha dhambini. Jiulize, vazi unalovaa linakusitiri na lina heshima na linamfanya mwanaume akuone kama mwanamke wa heshima, au linamfanya mwanaume aanze kuwaza mambo ya uzinzi, mambo ya kuanguka kwenye dhambi ya uasherati kupitia mavazi yako uliyovaa. Hivyo shida sio kuvaa vazi refu, vaa vazi linalokusitiri na vazi ambalo litakuwa kinga kwako kumtendesha mwingine dhambi na kumwangusha mwingine kwenye dhambi. Maana Bwana Yesu Kristo amesema yeye mwenyewe kwamba iliandikwa usizini, lakini nawaambieni yeye amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Na pia neno la Bwana lasema kumbushe Roho Mtakatifu kaya. Neno la Bwana linasema machukizo hayapasi kuwepo, yanapaswa kuwepo, lakini ole wake yeye anayesababisha hayo kutokea. Chuki Roho Mtakatifu saidie. Yaani makwazo, yes, makwazo hayana budi kutokea, lakini ole wake yeye asababishaye. Pia ole wake yeye anayesababisha mtu mwingine kutenda dhambi au kuanguka katika dhambi. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unatenda dhambi ya kuvaa mavazi, unasema ni la kustiri, lakini linachora maungo yako, linaonyesha shepu yako ilivyo, ikasababisha mwanaume akikutazama aanze kuwaza uzinzi, uasherati, aanze kuwaza ngono. Wewe ni ole kwako, kwa sababu wewe ndiye ulimsababisha yule mwanaume akaanguka dhambini. Ole kwako. Hivyo pambo tunalopaswa kujipamba nalo sisi wanawake, mavazi ya kujisitiri. Kuna tabia imezuka sasa hivi, mwanamke wa Kikristo anapovaa vazi la kujistiri, yaani atapigwa vita sana na Wakristo wengine. Ujue kweli jinsi shetani anavyoharibu Wakristo kupitia Wakristo wengine. Mwanamke wa Kikristo akivaa mavazi ya kujistiri, yaani anaonekana kama yeye ndo hayupo sawa, amechanganyikiwa. Oh, umeslim sasa hivi, mbona uko hivi? Mbona hivi? Yaani unakuta unakubali wewe mwanamke kutumiwa na shetani kuharibu mwanamke mwenzako na unaona ni sawa. Mwanamke amefunika kichwa chake vizuri, kuficha shingo yake, maana hata wanaume wapo, wanaume wanaanguka kupitia shingo tu. Akiona shingo ya mwanamke labda imekatika katika, labda nene nene, akikutazama anaingia dhambini kwa tamaa, anaanza kutamani ile shingo. Na eti ningempata yule mdada yule, nikiangalia ile shingo yake nikaibusu, nikafanya hivi, unakuta anaingia dhambini kupitia mawazo. Lakini kama ni kitu ambacho kinaweza kufichika, kwa nini mwanamke usifiche? Ukificha shingo yako tena unaanza kuambiwa wewe unavaa kama Muislamu, wewe unafungulia sijui majini maaba, sijui mizimu, sijui mapepo, sielewi. Yaani haiwezekani Wakristo wanawake tukichukua hatua ya kujistiri na kuwa sawa mbele za Bwana, shetani anatumia tena Wakristo wenzetu kupiga vita ili kwamba tushindwe kutembea sawasawa na neno la Bwana. Wewe mwanamke, kufunika kichwa sio kwamba ni ombi, ni lazima, maana imeandikwa kwenye neno. Kila mwanamke orebasai lotre pai anapoomba au kutubu resitre kai pasipo kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Mwanamke anapoomba au anapotubu anapaswa kufunika kichwa chake. Pia mwanamke anapaswa kuwa na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika.
Sasa mwanamke wa Kikristo akifunika kichwa inakuwa shida. Unapaswa kujua huyo ni adui, anatupiga vita wa Kristo, kwa sababu Ukristo ndio njia pekee inayomuongoza mwanadamu kuingia mbinguni kama kweli unamfuata Kristo kwa moyo wako wote. Wenzetu wanavaa, wanajistiri, wanapendeza, wanatii, lakini ni kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya waume zao, kwa ajili ya wazazi wao. Je, si zaidi sisi ambao Baba yetu wa mbinguni, haleluya, Yesu Kristo wa Nazareti anatutaka tuwe sawa mbele zake? Kwa nini ikifika wakati wa mwanamke kuvaa vazi refu la kustiri vinainuka vita? Anaonekana yupo sawa. Anapofunika kichwa, wewe ni Muislamu, oh, unafungulia mapepo hadi staili za kufunika kichwa, oh, funika hivi, usifunike hivi, usifunike hivi, usifunike hivi. Sasa ukiangalia unaona ni shetani huyu anatumia Wakristo wenzao hao kupiga vita Wakristo ili ukate tamaa uone, ila kweli hiki sio. Tumeumbiwa roho ya ujasiri, hatujaumbiwa roho ya woga na hofu, roho ya ujasiri. Tunapaswa kufanya yale ambayo yako sawa mbele za Bwana Yesu Kristo na sio kufanya yale ambayo yako sawa mbele ya wanadamu. Wanadamu wanaweza wasikuelewe, lakini fanya kila jambo kwa utukufu wa Mungu. Jipambe mapambo rebasai lotre pa ambayo yanamtukuza Mungu wa mbinguni Yesu Kristo. Usijipambe ili uonekane na wanadamu. Haijalishi utapigwa vita, haijalishi watakuona upo sawa, haijalishi watakuona umechanganyikiwa. Fanya yote kwa utukufu wa Mungu. Kama shingo yako inawezekana kufunika, funika. Haijalishi watu watakuona umezidisha, haijalishi watu watakusemaje, haijalishi watu watakuonaje. Funika shingo yako, funika kichwa chako, funika mwili wako, mikono yako, miguu. Kwani kuna shida gani? Kama vitu vidogo vidogo kama hivi wanawake tunaojiita Wakristo tumeshindwa kuvifanya, itakuwaje sasa yale makubwa ambayo Bwana Yesu anataka tuyatende? Itakuwaje? Kama hivi tu kufunika kichwa ni ugomvi. Yaani ndio umekuwa ugomvi kwa wanawake wa Kristo sasa hivi. Mwanamke ukimwambia afunike kichwa anakuona kama wewe ndio upo sawa. Wengine wanasema oh, kama wewe ni binti haujaolewa usifunike kichwa. Imeandikwa wapi? Maana tukiangalia katika Wakorintho wa kwanza 11:5 mstari wa Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 11, kuanzia mstari wa 11 unasema kwamba, ngoja niparudie hapo ili tuweze kukumbushana, tusiwe watu wa nani. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11. Wakorintho, no, sio Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa ngapi? Wakorintho wa kwanza sura ya 11 nikianza mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 5, ilikuwa kinyume. Neno la Bwana linasema, na mwanamke akisali au kutangaza ujumbe wa Mungu bila kufunika kichwa chake, anamdharau mumewe. Anayefanya hivyo ni sawasawa tu na mwanamke aliyenyoa kichwa chake. Mwanamke asiyefunika kichwa chake afadhali anyoe nywele zake, lakini ni aibu kwa mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa. Basi afadhali afunike kichwa chake. Na hapa pia kuna changamoto nyingine hapa. Neno la Bwana linasema kila mwanamke anapoomba au anapohutubu anapaswa kufunika kichwa. Lakini watu wamekuja kupotosha watu kupitia mstari wa 9, mstari wa 10. Mstari wa 10 unasemaje? Mstari wa 10, haleluya. Mstari wa 10 unasema, kwanza mstari wa 10 unatupa sababu nyingine ya mwanamke kufunika kichwa. Ndiyo maana mwanamke hufunika kichwa chake iwe ishara ya mamlaka yaliyo juu yake na pia kwa sababu ya malaika. Nitapaelewesha hapa vizuri. Ngoja tuendelee mstari huu wa 11.
11 11 ina ngoja ninatafuta ule mstari ambao watu wengi wanaupotosha sana wanawake kuhusu kufunika vichwa kupitia huu mstari wa 13 na 14. Tusome. Amueni wenyewe, je, inafaa mwanamke kumwomba Mungu bila kuvaa kitu kichwani? Hata maumbile yenyewe huonyesha wazi kwamba kwa mwanamume kuwa na nywele ndefu ni aibu kwake mwenyewe. Mstari wa 15 sasa ndio unaochanganya wengi. Lakini kwa mwanamke kuwa na nywele ni heshima kwake. Nywele zake ndefu amepewa ili zimfunike. Arudia. Lakini kwa mwanamke kuwa na nywele ni heshima kwake. Nywele zake ndefu amepewa ili zimfunike. Sasa andiko hili watu litumia vibaya kwamba Biblia imesema mwanamke anapoomba rebasai au kuhutubu afunike kichwa. Lakini wanasema lakini kama una nywele ndefu haupaswi kufunikwa, maana nywele zako ndefu zimesimama badala ya mavazi. Rudi mstari wa 5 inakwambia nini? 11:5 wa Korinto wa kwanza. Kila mwanamke anapoomba au kuhutubu, kila mwanamke pale haijagawanya, haijatoa tofauti ya wanawake kwamba mwanamke mwenye nywele ndefu akatolewa au mwanamke mwenye nywele fupi akatolewa. Hapana. Kila mwanamke anapoomba au kuhutubu anapaswa afunike kichwa chake. Nywele ndefu, mstari wa 15 unaoelezea hapa kwamba mwanamke kuwa na nywele ndefu imesimama badala ya mavazi, ni kwa sababu hiyo nywele mwanamke hapo kichwani inafunika ngozi yako ya kichwa. Kama unataka uniambie kwamba nywele ndefu imesimama badala ya mavazi, basi hata huku chini usivae nguo, tembea uchi, kwa sababu na nywele ndefu, funika nywele ndefu zifunike mwili. Si umesema nimesimama badala ya mavazi? Tembea uchi mwili mzima, nywele iliyopo tu kichwani ndio ifunike sasa mwili mzima, ni badala ya mavazi. Na pia unakuta mtu mwenyewe anayesema nywele ndefu, kama sisi wa Afrika vinywele vyetu vikiwa virefu sana, sijui yani haijawahi hata kufika mgongoni, sijui labda wanaweka madawa manini, lakini kama ni nywele natural kufika mgongoni kuna kazi. Alafu mtu atakwambia ukiwa na nywele ndefu ni badala ya mavazi. Mavazi kufunika hiyo kichwa yako, hiyo ngozi ya kichwa, huo upara unaotaka kunyoa wewe ni aibu. Na ndio maana mstari wa ngapi hapo umetukumbusha tena? Mstari wa 6, mwanamke asiyefunika kichwa chake afadhali anyoe nywele zake, lakini ni aibu kwa mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa. Ni aibu kwa mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa. Unapokataa kufunika kitambaa kichwani ili kwamba unyoe, kumbuka pia Biblia inakwambia ni aibu kwa mwanamke kunyoa. Lakini hiyo nywele imepewa kwa ajili ya kuficha aibu. Aibu inayoongelewa hapa ni aibu ya kichwa chako hicho, sio aibu ya mwili mzima. Ni aibu ya kichwa chako. Ungenyoa upara, unatembea na upara. Sasa nywele imesimama hapo kuficha aibu yako, lakini sio kwamba kuficha mwili mzima, wala kuficha kwamba eti kwa kuwa una nywele basi usifunike kitambaa. Rudi mstari wa kumi na wa kumi wa Korinto wa kwanza 11:5 imesemaje? Kila mwanamke, mwanamke mwenye nywele ndefu, mwanamke mwenye nywele fupi, mwanamke mweusi, mweupe, mrefu, mfupi, kila mwanamke anapoomba au kuhutubu afunike kichwa. Kama hutaki kufunika kichwa, basi kata hizo nywele, ubaki na upara na aibu yako. Amina. Kwa hiyo nimesema hapa japo ilikuwa nje ya nani kidogo mada, lakini Bwana ndo amekusudia niguse hapa kwa sababu wapo wanawake wengi ukiwaambia kuhusu kufunika kichwa watashindana, watashindana, watashindana.
Unaangalia hivi kufunika kichwa tu kimemshinda mwanamke wa Kikristo. Tutakapopewa mengine mazito ya kufanya tutaweza? Kwa hiyo mwanamke wa Kikristo pia ninapenda kukutia moyo. Kuna watu ambao pia wanainuka wanaanza kusema unatakiwa tu ufunike kichwa chako ukiwa unaomba, ukimaliza vua kitambaa, endelea na mambo yako. Nikuulize wewe mwanamke wa Kikristo unayetaka kwenda mbinguni, hivi kuomba kwako ni kuomba kwako kukoje? Ni mkikutana ibadani tu au muda usiku au ni aje? Maana neno linasema ombeni bila kukoma. Kila muda mwanamke unapaswa kuwa katika kuomba. Unaweza utembee, natembea barabarani, lakini ndani ya moyo wangu ninaomba, au naimba nyimbo za kumsifu Bwana, kumtukuza Bwana, kumwabudu Bwana. Hayo ni maombi. Uko bize ndani unafanya usafi wako au unapika, unaomba. Sasa utaniambia kila saa uende uchukue kitambaa funika, nenda kaimbe, ukimaliza toa, endelea. Hapana. Kitu chepesi, funika kichwa chako muda wote, maana muda wote wewe unamtukuza Bwana. Muda wote Mkristo kweli aliyeamua kuingia mbinguni, muda wowote, saa yoyote, mwanamke unapaswa kuwa katika roho kumtukuza Bwana. Sio kuwe na muda maalum eti unavua kitambaa unatupa huko. Hata ukienda sokoni, kama unafanya biashara sokoni, weka kitambaa chako kichwani. Ule kule ukiwa unafanya biashara unamtukuza Bwana, unaweza ukaomba, unaweza ukaimba, unaweza ukafanya lolote. Kwa nini ujipangie eti ukishamaliza tu kuomba vua kitambaa? Lakini pia neno linakusisitiza hapa kwenye mstari wa 10. Hivi ni kwa nini mwanamke, au tuseme ni kwa nini Doris muda wote yupo na kitambaa kichwani? Jibu langu nitakupa kwenye mstari wa 10 kwamba tofauti tu na kusema hiyo muda wote naomba, muda wote nafanya hivi. Jibu langu lingine liko kwenye mstari wa 10 kwamba ndiyo maana mwanamke hufunika kichwa chake iwe ni ishara ya mamlaka yaliyo juu yake, iwe ishara ya mamlaka yaliyo juu yake, na pia kwa sababu ya malaika. Doris, kwa nini unafunika sana kichwa chako hata kama umemaliza maombi? Mstari wangu wa 10 hapa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 10 ndio unaonipa nguvu na kunifanya nizidi kushikilia neno la Bwana linavyosema kila mwanamke afunike kichwa, tofauti na kuomba muda wote. Mstari wa 10 unanipa nguvu. Ndiyo maana mwanamke hufunika kichwa chake iwe ishara ya mamlaka yaliyo juu yake. Kwa hiyo ishara ya kwanza ya mamlaka yaliyo juu ya mwanamke, lazima uwe umefunika kichwa chako ili uone una mamlaka. Na ishara ya mamlaka kwa mwanamke, lazima ufunike kichwa chako kila wakati, na pia ishara ya kumilikiwa na malaika. Malaika wanapenda watu wanaotii sana. Malaika anapoingia kanisani akakuta mwanamke amefunika kichwa na mwanamke hajafunika kichwa, malaika atakuwa tayari kumsikiliza yule aliyetii kufunika kichwa, kwa sababu anapendezwa na wale wanaomtii mfalme ambaye ndiye baba yao, Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo. Haleluya! Malaika hawezi akaja kwa mtu ambaye hamtii Mungu, mtu mwenye dhambi. Malaika aje akafanya nini kwako? Mtu ambaye humtii Mungu, Mungu anakuambia fanya hiki, utii, alafu malaika aje kwako, atamhudumia yule anayetii. Malaika tunatembea nao muda wote, saa yote, kila tunapo, kila tulichofanya, kila tukilala, tukiamka, tukifanya hivi, tukienda huko, malaika wapo pamoja nasi kutulinda, kutuongoza. Wengine wana rekodi maisha yetu, matendo yetu. Sasa wewe ambaye unataka malaika wakulinde, malaika wakuongoze, alafu haumtii Mungu kupitia tu kufunika kichwa, wakati tumeambiwa ni ishara ya mamlaka juu ya ishara ya kwanza ya mamlaka kwa mwanamke ni kufunika kichwa, na pia ishara ya kumilikiwa na malaika. Mwanamke, tii, funika kichwa chako, acha kusikiliza propaganda kwamba sijui unafunika wakati wa kuomba, mara ukiwa na nywele ndefu ndio unafunika au funiki kichwa, lakini ukiwa na vinywele vifupi funika. Ndugu yangu, Tusiwe watu wa kutafsiri neno kwa jinsi tunavyotaka. Kama umejisikia kwamba hapa naweza kufanya, unatafsiri neno kwa jinsi unavyoweza kufanya. Pana. Tulia, muombe Roho Mtakatifu akueleweshe. Tulia, muombe Roho Mtakatifu akueleweshe. Maana mimi tangu nimeokoka nikaishika kweli ya Mungu, nikajua mwanamke anapaswa kufunika kichwa. Nikisema nijaribu kukaa kichwa wazi, Yaani Roho Mtakatifu atakushuhudia wewe haupo sawa. Kwanza na utajiona haupo sawa kabisa. Haupo sawa, eti umalize kuomba uvue kitambaa uanze kutembea. Hapana. Roho wa Bwana kama yupo ndani yako kweli atakushuhudia. Atakushuhudia neno lake, atakushuhudia kwamba upo sawa. Kwa nini sasa usiwe mtu wa kutii? Kwa hiyo narudi pale wanawake kwamba pambo lingine ambalo Bwana Yesu Kristo anahitaji tujipambe kwalo ni mavazi ya kustiri. Haleluya. Vaa mavazi ya kustiri hapo mbele za Mungu, wewe umejipamba vizuri, tena mapambo yako yasiyoharibika, na utalipwa mbinguni. Usivae mavazi ya kuangusha wengine, usivae mavazi marefu lakini yanaangusha wengine. Vaa mavazi ya kustiri mwili wako. Hiyo ni mojawapo pia ya mapambo. Amina. Pia tukisoma Mithali sura ya 31 mstari wa 30. Haleluya, asante Yesu. Soma neno la Bwana. Neno la Bwana ni tamu na linafungua vingi ambavyo tulikuwa tuvijui. Linatupa ufahamu mpya, hekima mpya, maarifa mapya. Na ukisoma neno la Bwana, hata mtu akija akikwambia kitu kingine, Roho wa Bwana atakushuhudia, atakukumbusha neno lake alilosema nawe. Hivyo jitahidi kuwa mtu wa kusoma neno la Bwana. Methali 31 mstari wa 30. Pia hapa tunaona pia neno la Bwana linasema, madaa huwa daa na uzuri haufai, bali mwanamke amchaye Mwenyezi Mungu atasifiwa. Madaa huwa daa na uzuri haufai, bali mwanamke amchaye Mwenyezi Mungu atasifiwa. Hii ni aina mojawapo pia ya mapambo. Ukiwa unamcha Mungu mwanamke, hilo ni pambo tosha, ni pambo zuri. Yaani wewe utaonekana ni mzuri kuliko hata wanawake wote. Ukimcha Mwenyezi Mungu, ukimcha Yesu Kristo wa Nazareth, wewe mwanamke utakuwa pambo zuri. Uzuri huu wa nje unadanganya. Uzuri wa kujipamba, si ma makeup, mawanja, ma lipstick, mareni, kope nini, unadanganya. Lakini ukitaka kujua kwamba uzuri wako ni mzuri, unapendeza mbele za Bwana, mche Bwana, wewe utakuwa umevaa pambo au umejipamba pambo ambalo Mungu analifurahia na mbele za Bwana analifurahia. Haleluya. Kwa hiyo haya ni mapambo ambayo Bwana Yesu Kristo anataka tujipambe sisi wanawake. Mapambo ambayo Bwana Yesu Kristo anataka tujipambe. Nimesema ya kwanza utayapata katika Petro wa kwanza mstari wa 3, Petro wa kwanza 3 mstari wa 3 wa 4. Ule wa 4 umesisitiza mapambo hayo: pole, unyenyekevu, utii, kiasi, moyo wa huruma, uzuri wa ndani, utu wa moyoni usioharibika. Pia Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 umesisitiza mavazi ya kujistiri. Methali 31 mstari wa 30 umesisitiza kumcha Mungu ni mojawapo ya mapambo. Achana na mapambo ya nje, mapambo yanayoharibika, mapambo ambayo unajipamba, ngozi inazeeka, unakufa, unalala kaburini, mapambo yameishia hapo, lakini mwisho wake unaishia jana. Jipambe mavazi ya utakatifu, mavazi ambayo yanaenda kusimama mbele za Bwana na kukaguliwa. Je, lina doa au halina doa? Angalia moyo wako. Je, una mapambo ambayo Bwana anataka au una mapambo mengine ambayo Bwana hayataki? Hivyo chukua hatua mwanamke. Tumia muda wako katika maisha uliopewa hapa duniani sasa hivi kujipamba katika roho, ndani, utu wako wa ndani, roho yako, moyo wako ujipambe. Lakini nje pia usisahau, unapaswa kuosha nywele, unapaswa kuchana nywele zako, kupaka mafuta, Unapaswa kunawa uso, kuoga mwili, uwe kawaida, upake mafuta. Mbona hapa mimi naoga tu, napaka mafuta, nachana nywele, najifunika na ninakuwa sawa. Kwa hiyo nje hakuna faida yoyote sana kuuhangaikia huu mwili, lakini roho yako ikaangamia. Ni heri uihangaikie roho, alafu mwili wako ukiharibika utapewa mwili mpya wa kuingia katika ule mji wa Yerusalemu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote. Bwana Yesu Kristo awawezeshe na mkapate kuliishi hili ambalo amekusudia pate kulijua. Wanawake, Bwana wabariki. Asanteni sana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya somo lako hili ulilotaka tujifunze sisi wanawake. Tujue Bwana ni mapambo gani tunayopaswa kujipamba sisi kama wanawake, ili Bwana Yesu tusije tukakukosea, ili Bwana Yesu tusije tukahangaika katika dunia hii na mwisho tukaishia jana. Bwana Yesu Kristo, ninaomba usaidie kila mwanamke atambue hili. Mapambo ambayo Bwana unahitaji ni mapambo gani? Ili orekasile mo tuwe bize kuhangaikia mapambo ya rohoni na sio ya mwilini. Roho Mtakatifu katusaidie. Roho Mtakatifu kaguse moyo wa kila mmoja. Roho Mtakatifu kaseme na kila mmoja ili akapate kuelewa neno lako, likapenye ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao, ndani ya mawazo yao, akabadilishe na kuwatengeneza. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Amani ya Bwana iwe na nyote. Shalom, shalom.